19, hatua moja yenye thamani zaidi, dakika ni 41 mara baada ya saa 9. Tuko na Pepsi, Mirina na 7 mpaka time ya saa 10 kamili za jioni. Ladies and gentlemen, namtambulisha kwako Quick Rocka Switch in the building.
Yama.
Yes bana, huyu ni mmiliki pia wa Switch Records na kazi nyingi ambazo zinatoka pale Switch Records ni kazi ambazo pia zinapita katika mikono yake.
Okay.
Quick Rocka Switch, karibu sana kwenye show. Kama unanisikiliza vizuri, karibu sana kwenye Showtime New Chapter mwanangu. Muda mrefu sana hatujapiga story hapa mwanangu. Unajisikiaje kwanza kusikika kwenye show leo?
Yo, asante sana, asante sana mwanangu Bizo. It feels good. It feels good kuwa kwenye Showtime New Chapter ya RFA Media kama hii, tukiongea moja kwa moja na nikiinteract na wewe pamoja na fans wote ambao wanasikiza RFA.
Okay. Sure. Kabisa kabisa bana. Quick Rocka Switch amekaa kimya kwa muda mrefu sana. Kimya chako ni kama kiliwastua watu wengi sana. Nikiwepo mimi pia. Mbali na kumiliki studio ambayo of course inafanya vizuri sana sasa hivi, Switch Records, kuonekana kwenye tamthilia kama Kapuni, kuna nini kingine ambacho labda pengine ulikuwa unafanya kwenye ukimya wako, Switch?
Apart from kumiliki studio na kufanya tamthilia ya Kapuni, mimi ni creative head na nafanya voiceovers pia nafanya matangazo.
Okay.
Kwa hiyo that's the other thing ambayo huwa inanikeep sana busy, ku create vitu tofauti tofauti, sounds tofauti, ideas tofauti kwa ajili ya matangazo.
Okay, sawa sawa, haina noma. Manake sasa hivi una kofia mbili Switch. Wewe ni mwanamuziki of course ni rapper, lakini pia ni mwigizaji. Nadhani tuanzie kwenye uigizaji. Wewe ni moja kati ya characters ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi kwenye Kapuni series, sawa? Na nataka nifahamu hii issue ya uigizaji ilianza lini, ilianzia wapi Switch? Kwa sababu si kitu ambacho labda pengine mimi nilikitegemea sana na watu wengine pia.
Uigizaji unajua unaanza katika umri mdogo. Mimi nilikuwa nafanya maigizo nikiwa shule, lakini sikuchukulia that serious unajua, mpaka pale nilipokuja kukutana na Lamata.
Okay.
Nilifanya movie yangu, movie ya kwanza sio ya kwangu, ilikuwa ni movie ya Wolper.
Okay.
Time After Time, ilikuwa 2012 nadhani.
Sawa.
Nimeshafanya movie kama mbili, then baada ya hapo Lamata 2016 akanicheki kwamba anataka kufanya kazi na mimi, na kazi yenyewe ni Kapuni, na akanipa script nikasoma, tukafanya demo, then tukaendelea mpaka hapa tulipofika.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru sana yeye kuniona mimi katika engo hiyo na ku realize talent yangu.
Okay.
It feels so good kufanya na kazi na director ambaye anaelewa nini ukubwa wa sanaa, anaelewa mtu fulani anaweza akafanya kitu fulani hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo I feel good kufanya naye kazi na yeye kuniinua mimi mpaka kufika hapa.
Okay. Sawa, sawa, sawa. Na kutokana na mafanikio labda pengine ama mapokeo ya fans kwenye uigizaji, kwenye movie na tamthilia, labda pengine Switch umefikiria kuendelea kuonekana kwenye series labda pengine zingine ama movie labda baadaye?
Mafanikio, mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kwa mimi kufanya Kapuni, na nafikiria kuendelea kufanya kazi. Sio nafikiria, nitaendelea kufanya kazi ya series pamoja na filamu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ndo kwanza tumeanza, kwa hiyo I have more years ahead. Kikubwa ni kuomba tu afya njema pamoja na uhai, Mwenyezi Mungu abariki ili talanta yangu iweze kuonekana na watu wakafurahia na kuburudika kupitia kipaji changu.
Sure. Okay. Sure.
Yeah.
Okay, sawa. Basi haina noma mwanangu. Tuachane na issue za uigizaji, turudi katika muziki sasa. Nadhani ndio sehemu hasa ambayo sisi ilitufanya tukufahamu wewe vizuri. Switch, una muda gani hujaachia kazi mpya? Sasa hivi una kazi mpya inaitwa Bembeleza. Nadhani nataka nifahamu umekaa muda gani bila kuachia kazi mpya na mashabiki unadhani walikumiss kwa kiasi gani?
Nina muda kidogo kuanzia since last time nimeachia wimbo wangu. Wimbo wangu wa mwisho ulikuwa unaitwa, kabla ya Bembeleza, ulikuwa unaitwa Falling.
Okay.
Niliachia mwezi wa 11 mwaka jana 2018.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka mwezi huu wa 9 nilikuwa sijaachia kazi yote. Kwa hiyo ni kama miezi 10, 11 hivi, miezi 10 probably.
Okay. Okay. Okay.
Nilikuwa tu nafanya Kapuni na vitu vingine. Kwa hiyo imekuwa ni kitambo na fans walikuwa wakiuliza ngoma mpya lini, unajua ile unaingia kwenye comments unasoma unaambia soon soon soon.
Sure.
So to create kitu unique sana ili inapotoka isiwe disappointment, maana Kimya kwa muda mrefu, kwa hiyo comeback inabidi iwe ya kitofauti na ni nzuri. So kafanya Bembeleza featuring Joe Makini na ikatoka, na nashukuru Mungu imepokelewa vizuri hasa na wadada.
Sure. Hapo hapo kwenye wadada mwanangu. Hapo hapo kwenye wadada mwanangu. Mimi naona kama Bembeleza imeshika zaidi wadada, na kama umelijua wewe pia, big up sana kwako. Unadhani ni nini hasa ambacho kimesababisha hii ngoma ipendwe sana na mademu watoto wa kike? Unadhani ni kutokana na theme labda pengine ya wimbo wenyewe au midundo na nini, ama the way tu ambavyo mwanangu umedagia humu ndani, the way tu ambavyo umekuwa romantic na issue kama hizo?
Wadada wanapenda Bembeleza 'cause kwanza wao ndo walengwa wakubwa. Ukisikiza ni wimbo ni kwamba mwanaume anamwimbia mdada vile anamuappreciate, vile anampenda, vile anataka kubembelezwa naye, kuliwazwa na vitu kama hizo.
Okay.
So wao ndo main target, na nashukuru Mungu wameipokea vizuri. Siri ya wao kupenda hiyo ngoma nadhani ni mashairi yake pamoja na utulivu na ala zilizopigwa, instrument wise, guitars, piano, miondoko fulani ya Afrozouk fulani hivi, unajua.
Okay.
Ni fusion, tumefanya fusion ya muziki tofauti tofauti, kizomba na vitu kama hizo. Kwa hiyo nashukuru watu hususan wadada wamepokea vizuri, kila kitu kilikuwa on point.
Okay.
Shout out to Ami, shout out to Tufi ambaye alifanya ni pianist huyu ambaye amepiga every piano in there. Shout out kwa Thomas Yeyo ambaye ni alipiga gitaa kwenye hiyo ngoma. Wamefanya kitu kikubwa na amefanya ngoma iwe kubwa na inaeleweka vizuri.
Quick, nini hasa ambacho huwa unazingatia kabla huja release ngoma? Yani ni kitu gani hasa ambacho huwa unakitazama kabla?
Kitu ambacho huwa nazingatia kabla sija release wimbo, kwanza ni mahali ya wimbo,
Okay.
my target market and how it sounds. The sound is everything. Huwa napenda kusimamia sana mixing and mastering ya nyimbo zangu na kuhakikisha zipo katika ubora mzuri.
Okay. Okay.
Sio nyimbo zangu tu, nyimbo zozote ambazo huwa zinapita Switch huwa napenda kusimamia
Okay. Okay.
mixing and mastering, nihakikishe kila kitu ambacho kinatoka hapa kinakuwa na ubora ule ule. Haijalishi ni ngoma ya superstar au ngoma ya underground, huwa tunapenda ziwe katika viwango noma sana ili iweze kuchezwa katika radio yoyote au TV station yoyote.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa mimi huwa nazingatia kabla sija release nyimbo yangu.
Okay. Sawa, sawa. Nimekuuliza hilo swali Switcher kwa sababu nikisikiliza Bembeleza nagundua kwamba ni aina tofauti kabisa ya muziki ambao sasa hivi uko kwenye trend. Sawa. Na ndio maana nikakuuliza hilo swali. Na nataka nikuulize swali jingine. Hii haikuumizi kichwa kwamba kwenye trend kuna muziki aina fulani, then wewe unatuletea pia kazi ambayo iko katika miondoko fulani tofauti ambayo sio ile miondoko ambayo iko kwenye trend sasa hivi?
Muziki niliofanya, aina muziki niliofanya kwenye Bembeleza ni kweli iko tofauti sana na trend ya muziki ambao uko sasa hivi. Kikubwa kuna msemo wa kizungu unasema huwezi ukarudi kama ulivyoondoka, unajua.
Okay.
Mimi nimekuwa kimya kwa kipindi kirefu, miezi 11 kwenye muziki ni kipindi kirefu sana. Watu wanaachia nyimbo kila baada ya miezi miwili, then mimi nimekaa miezi 11, maana yake hapo labda kuna wasanii wameachia ngoma 5 au mpaka 6.
Kabisa. Kabisa.
So my comeback had to be different, na I had that tune in my head and I pushed my production team kufanya hicho kitu, na hainiumizi kichwa kuona trend iko hivi then mimi nafanya kitu tofauti. Cha msingi ni kitu gani ninachofanya, katika ukamilifu gani, katika ubora gani. Kwa hiyo tumepiga muziki, tumefanya muziki ambao utaishi, kila mtu akisikiliza anajua this is lasting music.
Okay.
Sio muziki wa trend kwa vile watu wanafanya hivi basi na nifanye. Music is art, na art ni kitu ambacho kinatoka ndani yako, kile kitu ambacho una create. Kwa hiyo ili kuweka tofauti kati ya mimi na watu wengine au watu wengine na mimi, inabidi kila mtu afanye art yake.
Sure.
Sio mbaya kufanya muziki wa trend, lakini mara moja moja unaweza ukawa unafanya muziki wa trend just to entertain people.
Okay.
Lakini when it comes to arts, artistic manner, ni vema sana kucreate kitu chako ambacho watu wengine hawakijui wala au hawajawahi kukisikia au wamewahi kukisikia lakini imekuwa ni muda kidogo. Kwa hiyo you like bringing it back in the industry, au it might be a new trend, maana hata hizo trend ambazo watu wanazifuata kuna mtu alifanya watu wakapenda, then ndo watu wakaelekea huko.
Kabisa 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 kabisa
Kwa hiyo it's okay, na mimi hainiumizi kichwa. Cha kikubwa na nashukuru kwamba watu wamepokea vizuri na wanaipenda, watu wana request, ladies listening to it, banging to it and everything. Hicho ndo kikubwa sana kwangu.
kabisa, ina noma mwanangu, umetisha sana. Quick Rocka Switch, tumekuwa leo live kwenye Showtime New Chapter time kama imekata cha mwisho.
Yeah, asante kwa time yako Bizzle. Imekuwa ni wasaa mzuri sana kuinteract hapa pamoja nawe and watu wote ambao wanasikiza RFA muda huu. Cha mwisho naweza nikasema tu watu waendelee kurequest ngoma yangu mpya Bembeleza, nimemshirikisha Joe Makini, imekuwa produced na Ami Tufi pamoja na Thomas Yeyo kutoka studio za Switch.
Cheer.
Wategemee video ya wimbo huu wiki ijayo na itatoka, hopefully wataipenda, not hopefully wataipenda cause tunafanya kitu kikubwa na waendelee kuenjoy mziki mzuri.
Okay. Wataipenda.
More coming. EP yangu Life of Baba itatoka December. Na Bembeleza ni nyimbo ya kwanza kwenye EP ya Life of Baba, na EP na nyimbo 5. Kwa hiyo kuna nyimbo 4 ambazo watu hawazifahamu na zitatoka na wataweza kuenjoy good music, good sounds kutoka kwangu. Nimeshirikisha watu kadhaa kutoka kwenye industry ya Bongo kwenye EP yangu, wataweza kuwasikiliza na kuenjoy. Kikubwa ni kuenjoy muziki na kufanya kitu unique and tofauti. Kwa hiyo watu wategemea Life of Baba Volume 1 December itatoka and hopefully mtafurahia kitu ambacho nimewaandalia. Imekuwa ni muda kidogo kuanzia nimeachia kazi zangu iliyopita, lakini kuanzia hapa kwenye Bembeleza nadhani tutaenda kwa kasi ambayo inatakiwa na spidi nzuri tu ambayo watu watafurahia, na sitakuwa nikikaa kimya kama nilivyokuwa nikikaa awali. Na Kapuni, watu endelee kuangalia Kapuni. Robert, I'm here for you. Much love to the ladies. Peace out.
Shukran sana, shukran sana Switch, shukran sana Quick. Umekuwa live kwenye Showtime New Chapter leo kwenye Kapuni mwanangu, kama mnyonge sana, yani kama mnyonge sana. Sasa hivi ameumizwa shingo unajua eh? Ameumizwa shingo kwenye
Ikiwa na ile ya kukazia shingo, ile ni ya kukazia au kuunganisha kabisa.
ile ya kukazia shingo kuifanya irudi vizuri. Unajua zile.
Okay. Yeah, of course anafanya vizuri sana na huwa anaifuatilia ile Kapuni kupitia DSTV.
Sana sana. Safi. EP inakuja bana, inaitwa The Life of Baba.
Okay, nice.
Yes, itakuwa na ngoma 5 kabisa.
Can't wait kuisikiliza. E bana, usiondoke.
Piga break, tukirudi tutakuaga.
Still we are around mpaka 10 kamili za jioni.
Yo, yo, naitwa Babylon Busy Kabaisa, the kiss to the ladies, Mr. Blue kutoka Micharazo. Bwana, niko zangu nasikiliza Showtime Media hapa, new chapter saa 8 mpaka saa 10. Usibonyeze kidude.